Umwelekee Gogu. Yaani Gogu sasa anasimama kama mfalme, anasimama kama kiongozi mwenye nguvu. Yaani tunaweza tukamgeuza tukasema ndio mkuu wa mapepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndicho ambacho ninataka tukifanye katika ibada ya siku ya leo. Mungu anatuamsha sisi ambao ni kanisa lake. Anatutaka twende tukatabiri kwa habari ya huyo Gogu, huyo mkuu wa mapepo. Tukatabiri kwa habari ya hao wakuu wa wachawi. Tukatabiri kwa habari ya wale wafalme na zile mamlaka zinazotawala katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anatuambia kaza uso wako uelekeze kwa Gogu wa Magogu, uelekeze kwa mkuu wa mapepo aliyeko kuzimu, aliyeko baharini, aliyeko kwenye mapango, aliyeko kwenye milima, mahali popote alipo. Kaza uso wako umwelekee huyo. Maana yake ni nini? Unamkabili huyo mkuu wa mapepo, unamkabili huyo mkuu wa wachawi, unamkabili ukiwa na uso uliokomaa kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu anasema nini? Anataka umtabirie. Unapotoa utabiri, unapotoa maneno ya utabiri, maana yake ni nini? Maneno ya unabii maana yake ni nini? Maandiko yanasema mtu atashibishwa maneno ya kinywa chake, si ndio? Kwa hiyo unapomtamkia, vile unavyovitamka vinaenda kuwa, vinakuwa ulinzi kwako, vinaenda kufanyika uharibifu kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa shida yoyote ambayo imekuwa ikikutesa, ikikusumbua, Mungu anataka uitabirie hiyo shida. Mungu anataka utabirie hayo mapepo. Sasa unayatabiria kitu gani basi? Tuendelee hapo, mstari unaofuata anasema, useme, mstari wa 3. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu, mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa ni kama unaanza kummaliza kwanza kwa vita ya maneno. Unaanza kummaliza kwanza kwa vita ya kinywa. Bwana Yesu atusaidie. Maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga, si ndio? Na sisi pia tu mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunapotamka ni kama tunatamka tunatoa upanga. Kwa hiyo unapoanza kumtabiria inamaanisha unaanza kumpiga kwanza kwa njia ya maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi akamwambia Goliati, unanijia na hivyo vitu ulivyo navyo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Walianza kutengeneza vita ya maneno, kwa sababu katika maneno wako malaika wanaoshughulika na maneno. Na ndio maana maandiko yanasema kila neno unalolitamka utalitolea hesabu, kwa sababu likiwa ni jema, malaika wema wanaenda kulishughulikia. Ikiwa ni baya, malaika wabaya, yani mapepo na majini wanaenda kulishughulikia. Na ndio maana maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama kinywa chako kinapanda uharibifu, mapepo ya uharibifu yatakuja. Hata kama umeokoka, hata kama unanena kwa lugha, wakikuuliza kwa habari ya jambo fulani, ukasema hakika katika hili kwa kweli siwezi kunyanyuka tena. Ukishasema siwezi kunyanyuka tena, yale mapepo ya uharibifu yanakamata yale maneno, yanaenda kufanyia kazi. Lakini ukisema katika hili nitatiwa nguvu, nitanyanyuka tena, wale malaika waaminifu wa Mungu wanashuka na kufanyia kazi hayo maneno. Ndio maana maandiko yanasema kila neno unalolitamka, hata kama umelitamka kwa mzaha, linaenda kutolewa hesabu siku ya mwisho. Kwa sababu gani linatolewa hesabu? Kwa sababu kama lilikuwa ni jema, litaleta utukufu kwa Mungu, lakini kama lilikuwa ni baya, litaleta uharibifu katika kambi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukasimame katika hukumu kwa maneno unayoyasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, tutoke huko basi. Ninachokitaka hapa ukione ni kitu gani? Unapoanza kumtabiria, inamaanisha unaruhusu sasa malaika wakaanze kushughulika na huo utabiri unaotoa, huo unabii unaotoa. Malaika wanaanza kushughulika nao. Kwa hiyo ukifuatilia katika ulimwengu wa roho, Daudi alikwisha kumpiga Goliati kabla hata hajarusha jiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia ya kwamba siku hii ya leo kichwa chako nitakikata na ndege wa angani watakula huo mwili. Bwana Yesu atusaidie.
Atusaidie sana. Unalitangua lile alilolisema, alafu unaurudisha huo juu yake, kwamba utashibishwa maneno ya kinywa chako. Kama umeniita mimi ni mpumbavu, utavuna upumbavu mara saba juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Umtamkie yeye kila alichokupa wewe, umtamkie kirudi kwake mara mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa Mungu anamwambia hivi, useme, mstari ule wa 3, useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu mkuu wa Roshi. Kwa hiyo kama umeanza vita na wakuu wa anga, unaianzisha ligi, unawaambia tazama Mungu yuko juu yako ewe mkuu wa anga, Mungu yuko juu yako ewe mkuu wa giza, enyi falme na mamlaka, Mungu yuko juu yenu. Maana yake nini? Ile vita unaivua kuitoka kwako, unaihamishia kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile vita, maandiko yanasema vita si ya kwetu, ni ya Bwana. Kwa hiyo inamaanisha unaondoa ule mzigo, unaondoa ile vita, unamgeuzia kesi Mungu wako, unamwambia Mungu yuko juu yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, anasema hivi, utabiri juu ya hao watu. Anasema hivi, nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataya yako, nami nitakukokota pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Anazungumza kwa habari ya jeshi la huyo Gogu. Kwa hiyo sio kitu kidogo kidogo. Unapoona tunapambana vita, sio kitu kidogo kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anataja sifa za hao wanaoambatana naye katika hilo jeshi la Gogu. Anasema Uajemi na Kushi na Putu pamoja nao. Anataja mataifa mengine ambayo yanamsaidia huyu Gogu kuja kufanya vita na kanisa, kuja kufanya vita na mtumishi wa Mungu. Anasema hivi, anawataja hapo mstari wa 6, alafu mstari wa 7 anasema hivi, ujiweke tayari, naam jiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokusanyikia, nawe uwe jemedari wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani anamchochea yule mkuu wa mapepo kwamba Bwana yuko juu yako, kwa hiyo jiweke tayari, jifanye kuwa imara, kusanya nayo majeshi yote unayojua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii sio vita ndogo. Hii sio vita ndogo. Yaani unamwambia kabisa shetani, nenda kaalike na wenzako. Kama kuna wachawi wa Kikuyu anasumbua, anamwambia wafuate na Wachidachi, kawachukue na Wamkonze, kawachukue na Wachinyoya, kawafuate na Wachang'ombe, fuata na wengine kutoka wapi, kila mahali unapojua nenda kawakusanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa sababu gani unasema haya maneno? Unasema kwa ujasiri kwa sababu mwanzo wa utabiri wako ulikwisha kusema ya kwamba Mungu yuko juu yako.
Amina.
Kwa hiyo unamwalika wakusanye ili wanapoanza kupigwa wapigwe wote kwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, na baada ya siku nyingi utajiliwa, katika miaka ya mwisho utaingia nchi iliyorudishwa hali yake ya kwanza baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanywa toka kabila nyingi za watu juu ya milima ya Israeli, iliyokuwa ukiwa wa daima, lakini imetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama salmini wote pia. Mstari wa 8 anazungumza kwa habari ya kanisa, anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli, ya kwamba hapo mwanzo tulikuwa tumeteswa, tumetekwa na adui, tumepelekwa katika nchi mbalimbali na tukawa tumeonewa kwa miaka mingi. Lakini Mungu alipoturudisha, Mungu alipokubariki ukanunua kale kagauni kako kazuri. Ulipotoka hiyo siku unasema naenda kanisani, nimepiga kagauni kako, umepiga kagauni kako kazuri. Akakutazama mtu akasema, aha, naona ameanza kupata hela, ameweza kushona na kale kagauni. Ndio mstari wa 8 unachokizungumza hapa, ya kwamba baada ya Mungu kumbariki huyu mtu, tumemwombea Mungu ameenda kumfanikisha. Sasa anakuja anatoka malangoni pake, amevaa kanguo kake kazuri, amependeza, amesuka kanywele kake kamekaa vizuri. Anapotokeza nje, maadui wanamwangalia wanasema, ah, kumbe yule mtu ameanza kufanikiwa, yule mtu ameanza kurudishwa, Mungu amemrudisha yule mtu. Sasa ndipo Gogu anapoambiwa, nenda kakusanye na wale wengine wote unaowajua ambao umezoea kualika ili waje wafanye vita na mimi, nenda kawakusanye wote walete, maana Mungu yuko juu yenu, anataka kujilipiza kisasi.
Amina.
Bwana Yesu Ndio mimi na wewe. Yamkini tulikuwa tumekaa katika hali ya maonezi. Shetani ametuonea kwa namna alivyojua. Sisi ndio nchi tuliorudishwa, na Gogu wa Magogu amekuja ili aanze kufanya vita na sisi. Anasema hali yake ya kwanza baada ya kupigwa kwa upanga, yani tulipigwa kwa upanga, shetani alituonea. Shetani alipiga watoto wetu, alipiga uchumi wetu, alipiga elimu zetu, alipiga ndoa zetu, akapiga kila alichoweza kukipiga. Anasema hivi, iliyokusanywa toka kabila nyingi za watu. Twende mstari wa 9. Nawe utapaa juu, utakuja kama tufani, utakuwa kama wingu kuifunika nchi, wewe na vikosi vyako vyote na kabila nyingi za watu pamoja nawe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani tafsiri yake ni nini, mtu wa Mungu? Mungu akakupe moyo wa utulivu. Kwa maana gani? Unapoanza kutabiri namna hii, si kwamba shetani anatulia, hasira yake inawaka. Hasira yake, yani kama vile kuna funza wanamtembea mwilini, anashindwa kutulia, hasira inawaka. Sasa hasira inapowaka, maandiko yanasema utakuja juu ya anga, utakuja juu ya nchi. Yani ghafla utauona kabisa kabisa hili wingu hili ni nguvu za giza zimeshakwisha kuingia. Hujawahi kupita kwenye eneo unasikia kabisa kwamba hapa nimeingia kwenye anga zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali unapita unasikia kabisa moyo, nafsi vinakuambia kwamba hapa nimeingia kwenye anga zao. Sasa hili neno hapa linasema hivyo ya kwamba huyu mtu amejipanga na akaenda juu ya anga tayari kwa ajili ya kufanya vita na hao watu waliorudishwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maana yake ni nini hapa? Usiogope unapoona wamejipanga kwa namna hiyo.
Amina.
Majuzi kuna matukio yamenipiga ghafla ndani ya hii wiki. Piga tukio, piga tukio. Alafu Mungu akaniambia tulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unatulia kana kwamba hakuna issue iliyotokea. Unaendelea na story. Yaani mtu anakupa story kwamba aisee kuna issue imetokea iko vile, anambia ah okay. Pole sana, imekaje? Imekaa hivi, anambia okay poa, itaisha hiyo. Ambia itaisha hiyo. Itaishaje sijui na sihangaiki kujua itaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ninajua ya kwamba tayari Gogu ameweka hasira, ameniona tayari nimeshatoka, nimependeza katika ulimwengu wa roho. Ameona tayari Mungu alivyonirudisha katika eneo langu, akakusudia kufanya uharibifu, akaenda akaalika na wengine ili kuja kunivamia. Sasa katika huo uvamizi wanaokuja kunivamia, neno la Mungu linasemaje hapa? Bwana Mungu asema hivi, mstari wa 10, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya, nawe utasema, nitapanda juu niende nchi yenye vijiji visivyo na maboma, nitawaendea watu wanaostarehe, wanaokaa salama, wote wakikaa pasipo kuta, ambao hawana makomeo wala malango. Kwa hiyo akituangalia anaona kama vile hatuna makomeo, hatuna malango. Na ndio maana anakuambia, mbona wewe tunaona kama huna kinga yoyote? Jaribu uone. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mtu akikuangalia huna ilizi, huna chale, yeye hujaenda kwa mganga yoyote, akikuangalia anakuona kama huyu mtu simple tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gogu akiitazama Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unatamka maneno yote ambayo unaweza ukayatamka. Kila laana unayoweza ukamlaani shetani unamlaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine ni mtakatifu sana, anasema maandiko amesema wabarikini msiwalaani. Soma maandiko anasema mwabariki wakina nani? Tunaowabariki ni wale tuko nao pamoja hapa kanisani, ndugu yako. Alafu akateleza akaongea mabaya juu yako. Ameteleza. Sasa usianze kumlaani kwa sababu ameteleza katika hilo neno. Akasema yani yule kaniambia mimi hivi na mlaani. Maandiko yanasema wabarikini watu wa namna hiyo. Lakini sio shetani. Unambariki shetani, wewe una mtakatifu kuliko Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima maandiko yanasema tusilaani, laani, mlaani shetani. Kwamba kuanzia leo na kulaani, mtu asile matunda yako kamwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni nini? Kama ilikuwa ni mchawi anafuatilia maisha yako, ukishalaani namna hiyo, ghafla atanyauka. Kama kuna kitu alichokuwa anakitegemea kitanyauka. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema Bwana tusilaani. Laani, mimi kuanzia leo nakuambia laani. Wachawi, mapepo, majini, shetani mwenyewe, laani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hao ni uzao wa nyoka, hatuna shirika nao. Hatuna shirika nao. Unaweza ukamsamehe na kumbariki mtu alienda kwa mganga wa kienyeji, akaenda akasema, Bwana yule fulani yule kanifanyia hivi na hivi na hivi, lakini yeye sio mchawi. Kwani wangapi mmeenda kwa waganga wa kienyeji? Si mnatuambia niliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini leo umeokoka. Mtu wa namna hiyo hupaswi kumlaani. Lakini yule mchawi yule mganga ambaye ndo antena ya mapepo amekaa pale anasubiria kwenye madhabahu yake waje watu waseme kwamba nilaanie fulani. Huyo unamlaani kwamba tangu leo mtu asile matunda yake. Inamaanisha kila alichonacho kinanyauka, anakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama kuna mapepo, kuna uchawi, kuna chochote kinachokufuatilia, tunaenda kukilaani kuanzia leo. Unailani roho ya umaskini, kwamba wewe roho ya umaskini, mahali ulikotoka na kulaani kila chanzo kinachotoa roho ya umaskini. Ngoja nikwambie, kakaangu mmoja akawa ananishuhudia, ananiambia hivi, ndani ya wiki moja mara akapoteza 1,500,000, kapoteza mzigo ofisini kwake zaidi ya 1,500,000. Mara kidogo kapoteza mzigo mwingine sijui wa malaki mangapi. Mshahara wake wote akaenda akachukua, akaenda akalipa madeni ofisini ili aendelee kufanya kazi. Kwa kipato chake chote cha mwezi mzima shetani amekichukua. Unaachaje kulaani? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaachaje kumlaani? Unalaani kila aliyeleta hiyo roho ya chuma ulete kule inakotokea, inakotengenezewa, kule kule unalaani.